Yetu. Shika mkono ya ndugu yako, mwambie kuna deni kubwa tano ambao haujui, lakini inafunga maisha yako. Deni ni utumwa. Deni ni dharau. Deni inakufanya uwe slave, uwe esclave maisha yako yote. Deni inaweza kukataza kupita njia fulani. Deni inaweza kuharibisha ushuhuda. Deni inaweza fanya ukuwe inferieur mbele ya inferieur. Hakuna maisha ya dharau kama maisha ya deni. Deni inakufanya hata mwenye deni kote kwenye anapita anakusema vibaya wewe. Anasema kama niko hivi si ya kupatia ni juu fulani. Mpaka Biblia inasema kwa Waroma 13 mstari wa 8, msiwe na deni ya mtu yeyote isipokuwa upendo. Kwani Mungu alijua yeyote ana deni anaishi katika utumwa fulani. Mtege masikio, usikae na mtu wa fujo fasi moja. Hii ndio ilifanya watu waende utumwani, deni. Tumesoma nafasi ambapo kuna mwanamke mume amekufa, watoto wanataka kupelekwa utumani kwa ajili ya deni. Lakini kwa tafsiri nyingine, kuna deni za laana. Maana laana ulio nayo inakufanya uishi na deni. Hata uwe na pesa hauwezi kujisikia alezi kama hauna deni, kwa sababu kuna laana. Aseme kwa sababu mmelainiwa. Kumbukumbu la Torati 27, 28 pia nasema hivyo. Kwa sababu mmelainiwa, mtakuwa mnakopesha. Na hata kama wewe unaweza sahau deni yenye ulikula, mwenye nayo asahau. Na hata siku zipite, kuna siku atakuridiculize juu ya deni. Na wakati nasoma Biblia, Mungu ananipa somo usiku wa jana, nilijiweka sawa, nikamwambia Jehova, sitaki kufundisha kitu ambacho hakitazaa matunda. Nataka baada ya kufundisha hii somo, walio chini ya deni, Mungu wa mbinguni aanze kuwakumbuka na kuwalipia madeni. Na uhakika ninao asubuhi ya leo kwamba kuna mtu atalipiwa deni tarehe ya leo na atafika nyumbani yupo huru. Ingelikuwa ni wewe ungelisema amen zaidi ya pale. Sasa kuko deni tunazozijua, pesa, una deni ya pesa, una deni ya bayer, una deni sijue. Kuna vitu unajua, lakini kuna tano ambao tunaipuzi au tunaidharau. Na Mungu alitaka atufungue kutoka utumwa wa zile deni. Yona anakimbia uso wa Bwana, na ni mikoshi sana kuepuka uso wa Bwana. Anaingia ndani ya meli, hapana kwenye Mungu alimpeleka, lakini kwenye anajiongoza mwenyewe. Na watu wengi wako hivyo, Mungu amewaacha, lakini kazi ya Mungu hawakuacha wao. Mungu ndio patron, anaweza kuacha mubiro, lakini alishakuacha zamani. Na Yona alijua hata niona tena, Mungu akaleta zoruba, ingizamisha meli, lakini haikukuwa shabaha, ilitafuta Yona. Kuna shida Mungu analeta inaweza kuua kama hautaki, lakini ukitaka haitakuwa na nguvu. Wakauliza Yona, kwa nini tunapata shida? Wameshatupa mizigo, wameshaomba, lakini zoruba inaendelea. Wakajua kuna mtu hapa. Ukiona unatupa mizigo, unaenda kwa Yesu, unatupa mizigo, kwani alisema njooni kwangu nyote mnaolemewa. Umeshatupa mizigo, unafanya repentance, kisha unaomba, alafu unaona maisha iendelee. Elewa kuna mtu. Shida zinakuja kwa ajili ya mizigo, shida zinakuja kwa kukosa maombi, na zinakuja kwa sababu ya mtu. Sasa wewe umeomba na umeshafanya repentance, alafu shida zinaongezeka, kuna mtu. Na wakati kuna mtu ambaye ni chanzo ya shida zako, hapana fanya mzaha. Sometimes tunaomba, unaomba, unafunga, unajazwa na unajua nipo sawa, Mungu amenisamehe. Kwa nini shida zinaongezeka? Kuko mtu. Hakuna maombi bila jibu. Maombi yote inajibu kama unajua umekwama wapi. Kwani maombi ikiwa bila jibu ni sumu ya imani, inavunja moyo. Kama hauteseke kwa sababu ya dhambi, kama hauteseke kwa sababu ya kukosa maombi, jua kuna mtu, na ule mtu haitakiwe uendelee naye. Hakuna sentiment diabolique wakati unajua huyu njo cause ya malere yangu, alafu useme kule mbele tunaachana. Wakamfuata wakamwambia, tuambie vizuri. Yona hakuwa mnafiki, akawaambia ni kwa sababu yangu. Walishaomba mizigo, biashara ilishaisha, walishaomba Mungu wa mbinguni. Kisha yeye anakia sema, ningelikuwa ningemuuliza, ulimwambia tuombe? Ulimwambia tutupe mizigo? Tufanyeje bahari itulie? Hakuambia mbili tatu, ninyanguleni nitupe mumai. Oh Baba, mimi najua ni maadui tu, lakini Mungu tuishi tu pamoja, unilinde nao pamoja Jehova. Oh Kristo, Bwana unanipigania. Wewe acha mizaa. Mungu hakuombea shetani mbinguni. Alitupa shetani. Na tangu alipotupa shetani, na kuuliza kila mara, umeshasikia kuna malaika amefanya vurugu? Wanakumbuka kikokolo ya Mungu. Kuna watu wanastahili msamaha yako, we unawasamehe. Kuna watu wanastahili cheko yako, na kuna watu wanastahili siri za moyo, na kuna watu yani usipatie kila mtu nafasi ya kufanana wote. Sijui naeleweka vizuri hapa. Kwa hiyo unapoangalia huyu ndio chanzo ya maisha yangu kuharibika. Kanisa yote yenye haina discipline haiko kanisa. Mkwenye wote jinsi mnataka na mapantalo mche hapa hapana. Hapa siaka hapana. Walio wa Mungu watabakia na walio wa Mungu wataendelea. Kwa sababu usiingie humu na etasio ya kutafuta wenye utaangusha. Hapa hakuanguke mtu. Ingia hapa kuja kuangusha shida yako ili Mungu asaidie maisha yako. Leta amen zaidi hapana. Mwa hii kanisa tuko na ba docteur, tuko na ba diplômé, ba licencié, tuko na ba colonel, ba nani. Ushasikia tunaita mtu colonel hapa? Ni frère en Christ. Frère sœur. Colonel yako ni nje ya lupango. Hapa ni frère sœur. Tufanyeje ili tupone? Yona anawaambia muninyangule, munitupe mumai.
Bo mulikuwa wa mama mbato, wa mama mnabajua tu sema nakuwaka na mahuruma. Oh, mwache mtumishi wa watu. Saa moya kule mbele bitabadilika. Zoruba ikaendelea. Bo mbato mkose bagangi. Kulikuwa wa moya wa yanke. Wakaambia mtumishi pardon. Sogea huko. Nyangula mtumishi. Anameza roho. Tupa mumai. Kwa tafsiri ni manake tunaua. Kitakuwa ile kutupa Yona mumai, wakaona anazama, wakajua maiti yake haitaonekana. Kumbe walipomtosha mumai mbele ya tupwe, kuko bateau privé. Tena ni kano rapide.
Tena ni kano rapide.
Ulikuwa unaishi vya kuchangia changia, batakufukuza mwavyo, kisha Mungu anakupatia private.
Ulikuwa unaishi vya
Leta amen zaidi ya pale. Ile kazi walikufukuza mo ilikuwa bato ya mizigo ya watu yote. Mungu anakupa yako yenye utakuwa PDG, yenye utaanza pana ord. Oh, fiancé aliukatala, haiko fiancé, ni bato ya mizigo. Mlikuwa trop. Bwana hawezi funga mlango na yafungula ingine. Na mimi natangaza tarehe ya leo, habari njema ifate maisha yako. Kama Bwana amefunga mlango, acha afungue ingine. Sema privé. Oh, Baere ananifukuza. Baere ya kufukuze. Mungu anajua hautachangia changia tena. Bwana anakupatia yako yawe. Unajua kitu yenye unajua ni yawe peke inakuwaka na ka. Leta amen mara tatu, Bwana ifanye. Na Jonasi alisema munikamate munitupe. Nilikuwa mwa ile bateau. Nikauliza Jonas, si tu savais que c'est ça la solution, kwa nini haungejitupa? Akanambia apotre, Mungu asaidi yake mwanajitupa. Mungu anasaidia mwenye balitupa. Vile tu balikutupa na bakakusarau, bakaona haufai. Oh. Naendelea kutangazia mtu moya, vile ulitupiwa tu na ukazaraulika, Bwana atakulokota. Hata kama mambo haiendeke vizuri, usijitupe. Usijitupe. Ngoja bakutupe. Na baada ya kutupwa, kuko Mungu anakia kulokota. Papa Olivier, Mungu akubariki. Kuna ule anakia kuku pale kwa wengine walifanya poubelle, wakaona hiki hakina maana, njoo kwenye Jehova Nisi ataenda pale ili aambie adui kama umekosea. Kuna mtu Mungu atalokota hapa, alete amen vizuri na ongeze amen ya kufuata vizuri. Baada ya kutupwa, historia inaanza. Eske unayaka kuna mtu maisha yako kama yeye yuko na maisha yako? Yeye yuko na maisha yako, bila meli hakuna kitu utatembea. Kumbe Mungu ni Mungu. Mungu ni Baba. Baada ya kudharaulika ndio heshima inaanza. Mimi sina stress na mtu. Mtu asikudharau juu ya tufranga. Mtu asikudharau juu wewe au kusoma au juu ni wakiana kukushinda. Jifurahie gisi huko. Jiitike gisi tu Mungu alikufanyaka. Na uambie vizuri vile tu nanitupa, manake nyuma yako kuko mwenye anaenda kuyalala kulokota venye vilitupiwa ili aanzishe maisha sawa sawa. Niko nasikia sasa mwalimu ataongea. Nani kwa hapa alete amen vizuri? Samaki na meza. Yona anasikia anataanza ogelea, anafikiri iko mumai, kumbe haiko mumai. Paske Mungu alijua Nimutie kwa mtu mwenye ana maîtriser bahari, mwenye iko na poumon ya kurespirer mu bahari, kisha Yona aprofite. Mungu atauconnecte na mtu mwenye maîtriser domaine yenye iko difficile kwako, domaine yenye wewe hawezi weza. Kuna mtu mwenye Mungu alisha prépare quelque part mwenye atakumeza.